Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uwezo wake kunifanya kuwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Songwe. Naamini bila yeye mimi nisingekuwa hapa siku ya leo. Lakini pili, naishukuru sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Taifa chini ya mwenyekiti Comrade Daniel Chongolo kwa kuona Yusuf Ali Rajab, mtoto wa mkulima, mtoto wa maskini, kwamba anafaa kuwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Songwe. Wakapendekeza jina langu. Na pili, naishukuru halmashauri kuu ya CCM Taifa chini ya mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia pendekezo langu. Wakasema huyu kwa sababu ni umwana wa Pahaya, ngoja tumpeleke. Na naamini wamefanya hivyo kwa sababu wanaijua nature ya mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni mkoa mgumu kisiasa. Tuna wilaya ngumu ya Momba, tuna jimbo gumu la Tunduma, tuna jimbo gumu la Vwawa, tuna jimbo gumu la Mbozi, lakini mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Naamini mimi ni saizi ya mkoa. Naamini tutakwenda kushinda majimbo yote, tutakwenda kushinda katika chaguzi za mwakani katika serikali za mitaa, tutachukua vijiji vyote, tutachukua mitaa yote, lakini 2025 Songwe inaenda kuwa ya kijani. Ndugu wana CCM wenzangu, naomba niwaambie, mimi kikatiba ya chama kwa mujibu wa ibara ya 97 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ndiye mnadi wa sera na muangalizi wa siasa za Chama cha Mapinduzi. Nitazunguka mkoa mzima wa Songwe kwenda kuangalia hali ya kisiasa, lakini peke yangu naamini sitoweza, bali kwa kuungwa mkono na nyinyi makada watiifu wa Chama cha Mapinduzi. Naamini kwa pamoja tunaweza. Wazee wamezungumza, nilijitahidi kugombea gombea. Ujue uzuri wa CCM na raha ya CCM, shiriki chaguzi upigwe na sehemu nyingine upige. Hiyo ndiyo raha ya CCM. Huwezi kujua utamu wa siasa kama hujawahi kushindwa kwenye uchaguzi. Na chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Kushindwa ni sehemu ya demokrasia. Na kipindi cha uchaguzi huwezi kumlazimisha mtu awe na wewe. Hapo utakuwa unabaka demokrasia. Uchaguzi ukimalizika, tunavunja makundi yote, tunajenga Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Naomba nitumie fursa ya siku ya leo kumwambia yeyote, hata aliyeniambia sikukupa kura, mimi sina kinyongo na yeye. Leo tunaanza ukurasa mpya, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa sasa mimi ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sio mwanasiasa. Kazi yangu ni kusapoti wanasiasa. Nitamsapoti kila mwanasongwe, nitamuunga mkono kila mwanasongwe. Kwa hiyo tushirikiane katika hilo. Ndugu zangu, moja ya malengo ya kazi ya katibu wa siasa na uenezi kwamba mimi ndiyo macho ya chama, mimi ndiyo masikio ya chama, na mimi ndiyo mdomo wa chama. Kwa hiyo nitaangalia, nitasikia, lakini pia nitasema. Ndugu zangu, ninayo mengi ya kusema, lakini siku ya mwanzo furaha huwa inazidi. Huu ndiyo mwanzo. Aluta continua, yani safari ndiyo inaanza. Iwe mvua mpaka kitaeleweka. Tunakwenda sasa hivi kufanya mikutano ya hadhara. Watakapofanya tunafanya mikutano. Tutafanya ya ndani, Tutafanya ya hadhara, tutafanya ya shina, tutafanya ya tawi, tutafanya ya kata, tutafanya ya wilaya, tutafanya ya mkoa. Lengo ni kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Nimesema leo na mengi ya kusema, lakini muda sio rafiki. Tutaitana siku nyingine, tutakutana huko field.